Tunaipata. Hebu tusonge mbele kidogo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametoa amri ya kufungwa kwa biashara za kujaza gesi ya kupikia zilizoko mita 200 kutoka kwa wanakoishi watu zifungwe mara moja. Sakaja anashikilia kuwa ni sharti waliosababisha mkasa wa moto Embakasi wachukuliwe hatua kali za kisheria. Naye kinara wa Azimio Raila Odinga ametaka serikali kuwapa fidia ya shilingi 500,000 kila mmoja walioathirika na mkasa huo wa moto. Sydney Chazima anaeleza.
Huku joto la mkasa wa moto kule Embakasi likizidi kupanda, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja sasa ametoa amri ya kufungwa kwa biashara zote za gesi zilizoko karibu na makazi ya watu.
Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maisha za watu.
Suala hili lilikuwa limekashifiwa vikali na kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye pia alizuru eneo la mkasa hapo awali.
Iko kitu inaitwa specifications ambayo imewekwa kutengeneza mitungi na vile vile wewe unaweza kutumia hiyo gesi. Haitakikani hii gesi iwekiwe mahali karibu na pale watu wanaishi.
Wanaazimio ingawaje walimkabako Sakaja, huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akidai kuwa leseni ya kiwanda cha gesi haikutolewa bila ufahamu wa afisi yake.
Governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoky mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi?
Kwa upande wake, Sakaja anashikilia kuwa waliohusika katika utozaji wa leseni watachukuliwa hatua.
Maisha ni muhimu kuliko pesa. Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Yeah? Si ndio hiyo? Kazi inafanyika usiku, gasi inawekwa, tunaangalia, tunaficha.
Kando na siasa za wanasiasa, kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya kuzuru eneo la mkasa, ukumbi wa kijamii wa Embakasi na hospitali ambazo zinazidi kuwatibu manusura wa mkasa huo, anaitaka serikali kujitokeza na kuwapa fidia waathiriwa.
500,000 for each and every family. Na hiyo sio kitu kikubwa sana. Ile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale.
Huku haya yakijiri, washukiwa wanne wa mkasa huo wamefikishwa mahakamani leo hii, huku idara ya DCI ikitaka wanne hao Derrick Kimathi, Joseph Makau, David Walunya na Marian Kioko wazuiliwe zaidi hadi uchunguzi dhidi yao ukamilike. Sydney Chazima, NTV.